Sisi akina mama hatukuamka siku moja wala siku mbili. Tumeanza tukikutana na changamoto nyingi sana migodini. Migodi ilikuwepo na kina mama tulikuwepo. Lakini huko tulikotoka kina mama sana sana tulikuwa tumebebwa na dhana mbaya ambayo wenzetu walikuwa wanaona sisi kina mama kila tunapoingia kwenye migodi sisi tuna baraa, tuna mikosi. Kwa hiyo kina mama mara nyingi tulikuwa tunanyanyapaliwa. Lakini jinsi tulivyokuwa tunakwenda, serikali ikaenda inalibaini hili jambo, na sisi tukaenda tunaomba hasa vyama vyetu hivi vya wachimbaji pia na vyenyewe vimetusaidia kutuibua, kwa sababu kila tulipokuwa tukikaa kwenye vikao tunaenda tunatambua haki zetu ziko wapi, na sisi tunajitahidi kupiga kelele japokuwa tulikuwa tunazimwa, lakini mwisho wa siku serikali ilisikia kilio chetu na kuanza kutusimamisha kina mama, na sasa kina mama tumesimama. Tunashukuru chama chetu cha kina mama cha TAWOMA, pia na chenyewe chama hiki kinazidi kumuelimisha mwanamke na kumpambania. Kwa mfano, tumepata elimu ya uchimbaji, lakini mpaka leo tukiangalia Tanzania hii kina mama sasa wana leseni nyingi za kutosha. Tuseme pale Geita zilianza zikatolewa leseni 18 za uchimbaji kwa kina mama, Simiyu zilitolewa leseni za kina mama, hata hapa Kahama tunazo, ikiwemo kikundi cha Mshikamano ambacho kimemaliza kupewa leseni zake juzi, kwa sababu mara ya kwanza tulipewa kusimamia lashi, lakini lashi ile sisi kama kina mama sisi kwa mtazamo wetu tuliona kwamba na sisi tunatakiwa tuchukue mafunzo, lakini kumbe mafunzo yale yalituweza kutukomaza, tukaweza kulipa mrahaba wa serikali ambao sasa hivi unasomeka, nadhani ndani ya hii miaka mitatu inaweza ikawa ni bilioni 4 na zaidi. Lakini pia tukaweza kujenga dispensary ambayo mpaka leo iko pale inatumika, lakini tukaweza kununua gari la wagonjwa ambao mpaka sasa hivi kwenye halmashauri ya Msalala linafanya kazi, na sasa hivi bado tunaendelea, tunajenga nyumba za madaktari, bado tunaendelea kwa sababu serikali imetuona pale tulipokuwa tunasimamia lashi ikatulasimisha na tukapewa leseni. Ombi langu kwanza, naomba pale kwenye migodi tunapofanya, mfano Nyamishiga, kuna shida ya umeme. Maji yanajaa, mashimo yamekuwa marefu. Tulikuwa tunaiomba serikali, tunamuomba waziri wetu wa nishati na madini, tunawaomba, tunawapigia magoti na serikali yetu ya wilaya, tunaomba tupate umeme, kwa sababu huko chini bado kuna mikanda ya kutosha, bado serikali inaweza ikapata stahiki za kutosha, bado NCCR naitwa nani za kulipia halmashauri bado zinapatikana za kutosha, lakini hata familia zetu bado tunasema kwamba mgodi wa Nyamishiga bado uko vizuri, ila ombi letu tuna kilio kikubwa kwa ajili ya umeme, kwa sababu watu wanatumia mafuta, gharama zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunaomba sana Wizara ya Nishati iweze kutusaidia kutufikishia umeme na hasa mgodini pale Nyamishiga. Lakini pia naomba nitoe rai kwa serikali. Migodi ni sehemu ambayo ina zalisho kubwa kama Mwenyezi Mungu akibariki. Naomba wajikite zaidi kutembelea migodi mingi inakufa kwa sababu ya maji. Naomba serikali ili iliangalie sana kwa ajili ya kutuwekea umeme. Umeme ni nguzo kubwa sana ya mchimbaji. Mchimbaji anakimbia pale ambapo anaona pana madini, lakini kitu pekee ambacho kinaweza kikatusaidia ni kutuwekea umeme. Hivyo ninaomba Wizara ya Nishati, namuomba Mheshimiwa Waziri, kama alivyokuwa ametubeba sana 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 akiwa waziri wa madini, bado tunamhitaji sana na tunamuomba tusaidie katika sekta ya kutuletea umeme mgodini. Shiga Gold Mine, kina mama wana furaha, wana mwamko mkubwa na wameamka. Mwamko mwingi, wameona kwamba kumbe wakina mama tunaweza. Kina mama tunaweza kwa sababu sasa hivi tunaweza kujitegemea wenyewe kwa kusimamia maduhuli ya serikali, halmashauri na familia zetu. Kwa hiyo ninachoendelea kuiomba serikali pale inapoona kwamba tunapata maeneo ya kuomba leseni, isiwe na kigugumizi kwa kumsaidia mwanamke. Mwanamke ana maadili makubwa zaidi kwa sababu mwanamke ndio mama wa familia. Kwa hiyo nilikuwa ninaiomba serikali, kina mama hawa wameamka, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona mfano, tumepata leseni nyingi pale Kigosi. Kigosi tunaendelea kumshukuru mama, wanawake wengi tunarukaruka, isipokuwa tu tunaomba mama ikimpendeza.
Ikimpendeza mama, tunaomba atusaidie kwa watu wa maliasili, kwa sababu bei tunazokwenda kulipia kwenye maliasili na misitu ni kubwa sana, ambazo kidogo kwa mama anayechipukia kuanza kufanya kazi ile leseni anaweza akakaa nayo kwa muda mrefu, wakati kumbe anaweza akaitumia na ikaendeleza mapambano ya kupambana na dhidi ya kulipa kodi za serikali, za halmashauri, lakini na kwa familia. Kwa hiyo mimi ninamshukuru mama kwa sababu amefanya wanawake wengi tumechangamka, lakini bado tunazidi kutoa elimu kwa kina mama wajiunge kwenye uchimbaji, ukizingatia tunasomesha watoto wetu sasa hivi ni wengi wakitoka vioni, elimu na ajira zetu zimekuwa chache. Ninaamini hizi ajira anazomwaga mama za maleseni migodini, hizi hizi tutawafundisha watoto wetu. Aendelee kufungua vyuo vya mining ili watoto wetu waendelee kujifunza kuhusu madini. Mimi nadhani nashukuru sana na sina budi kuendelea kusema asante serikali, asante mama, asante mawaziri wetu wa madini.